Pesa inaongea. Diddy aongeza mawakili wasomi apate dhamana kutoka mahabusu. Hii ni TTV ya nyumbani. Mimi ni Lukuzi ya Balezi, langu jina niite Dr. ya Mungu Elinoti.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ripoti zinafichua Diddy ameandaa jopo la wanasheria mahiri kuhakikisha wanamtetea kwa kuwasilisha hoja zenye nguvu kisheria ili kumtoa mahabusu kwa dhamana. Hilo likiwa ni jaribio la tatu baada ya kugomewa dhamana mara mbili hapo awali. Los Angeles, Marekani. Nguli wa hip hop Sean Diddy Combs anapambana kujinasua kutoka kwenye mikono ya sheria baada ya kukusanywa na sheria mashuhuri kuhakikisha wanamtetea na kupata dhamana ya kutoka mahabusu, zikiwa zimepita wiki mbili tangu alipotiwa nguvuni. Akiwa katika gereza, Diddy aligoma kula chakula kwa hofu ya kuwekewa sumu, na hasa kwa sababu amekutana na watu aliowahi kuwa nao na rekodi mbaya kipindi alipokuwa uraiani. Swali kwako mpendwa mtazamaji wa TTV, je, unadhani P Diddy na mbinu zake zote ataweza kujinasua na kutoka gerezani? Ni yapi maoni yako? Tukutane kwenye comment. Usisahau kulike, kusubscribe channel yetu ya nyumbani Tanganyika TV, lakini pia usisahau kushare ili watu wengi waweze kujuzwa na hili.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.